Wakati Yanga wakikanusha taarifa za kwamba huenda kocha Nasreddine Nabi akatimuliwa ndani ya kikosi hicho, na huku ikielezwa Mkongomani Papa Mwinyi Zahera huenda akamsaidia kocha huyo katika mchezo wa marejeano ugenini dhidi ya Rivers United utakofanyika tarehe 19 ya mwezi wa Septemba mwaka 2021. Kwa upande wa watani zao wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, inaeleza kuwa kocha mkuu wa timu hiyo Mfaransa Didier Gomes da Rosa huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho mara baada ya kuwekewa diri nono na timu za kutoka kaskazini mwa Afrika, huku ikielezwa huenda ikawa ni katika nchi ya Morocco, na timu ambazo zinamhitaji bado hazijawekwa wazi, lakini meneja wa Didier Gomes da Rosa yamesema kwamba bado Didier Gomes da Rosa ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba, lakini lolote linaweza likatokea. Ifahamike kuwa tayari Simba ina makocha watatu kwa maana ya TL Hitimana alitambulishwa hivi juzi, Didier Gomes da Rosa pamoja na Suleiman Bini Matola. Kwa mujibu wa jarida la Ghana Sports Online linawataja makocha wawili wanaofundisha soka la Tanzania ndani ya top 10 ya makocha bora barani Afrika, huku kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa akishika nafasi ya 4, lakini kocha wa Azam George Lwandamina Chicken Man akishika nafasi ya 10. Nafasi ya kwanza yupo Pitso Mosimane kutoka Al Ahly, Moeni Chabani kutoka Esperance, wakati Manqoba Mngqithi kutoka Mamelodi Sundowns, Didier Gomes da Rosa Simba, lakini kuna Faouzi Benzarti kutoka Wydad Casablanca ya Morocco, Nabil Cook kutoka El Setif ya Algeria, lakini kuna Ben Mikikat kutoka Amazulu Football Club, Abu Bakari Surumunu kutoka Coton Sport ya Ghana, lakini kuna Samuel Boadu kutoka Heart of Oak ya Ghana, lakini kuna George Lwandamina kutoka Azam Football Club. Bwana, ni hayo tu mtazamaji wa Msasa Online TV. Nasema asante kwa kutazama video yetu. Usisahau kusubscribe, kumbuka pia kulike na kucomment katika channel yetu ya Msasa Online TV. Mimi ni Joel Magese.